Kongamano, mtazamaji, la mwaka huu la ugatuzi litahudhuriwa na watu waliopata chanjo ya korona pekee. Baraza la magavana la Misii limebaini kuwa jumla ya watu 3,000 watapata mialiko ya kuhudhuria kongamano hilo litakalong'oa nanga tarehe 23 na kukamilika tarehe 26 mwezi huu wa Novemba katika shule ya wavulana ya Makueni, kaunti ya Makueni. Kwa mujibu wa gavana wa Kisii James Ongwae, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati andalizi ya kongamano hilo, agizo la wanaohudhuria kupokea chanjo hiyo ni kwa madhumuni ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kongamano hilo la magavana litakaloongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta limekuwa likiahirishwa mara kwa mara kufuatia mawimbi ya korona.
All roads will lead to Makueni as we welcome the whole of Kenya, all the stakeholders in the climate action space to come and make conversation about what we are doing as a country to combat the climate crisis.
The Council of Governors, in collaboration with the Ministry of Health, will roll out vaccination drive at the Council's offices from 16 to 18 November 2021 to ensure that all registered delegates are fully vaccinated. To ensure the enhancement of health protocols, we continue to urge Makueni County residents to take up COVID-19 vaccine to ensure that they safeguard themselves during this conference. The conference shall adopt a dialogue approach through panel discussions followed by plenary engagements, which will consist of 5 sessions in the main plenum and 14 sector breakaway sessions.
We have already confirmed that all the major people we have invited to participate in Makueni will be there. All the principals will be in Makueni, and we are happy that finally we have overcome all the hiccups which have been facing us, and we are definitely confirming that the 7th and final Devolution Conference will take place in Wote, Makueni.